Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu wa madhabahu ya Mispa na baba yangu pamoja na mama yangu na viongozi wote na watumishi wote wanaotumika kwenye madhabahu ya Mispa. Nina kila sababu ya kushukuru, kumwambia Mungu asante Jumapili ya leo, kwa maana ni ya neema na ya baraka. Kwa maana tangu asubuhi tumeingia madhabahuni, tumeuona uwepo wa Mungu na bado tumeendelea kuketi chini ya uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua ya kwamba siku ya leo kuna jambo nyumbani mwa Bwana, tunakwenda kupokea vile ambavyo ametuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno la Mungu la siku ya leo ni kwa ajili ya maombi. Mwana maombi ni mtu wa namna gani? Mwana maombi ameketishwa mahali pa juu sana. Mwana maombi ni mtu muhimu kwenye kanisa. Mwana maombi ni mtu muhimu kwenye madhabahu. Mwana maombi ni mtu muhimu. Pasipo wana maombi hakiwezi kufanyika jambo lolote. Kwa hiyo leo tutaangalia yule aliyekuwa anaomba, mtumishi wa Mungu Danieli. Tunasoma kitabu cha Danieli 6 kuanzia mstari wa 10. Tuangalie jinsi watumishi wa Mungu walivyokuwa wanatembea na nguvu za Mungu, kwa sababu neno la Mungu kwao kwenye vinywa vyao lilikuwa ni sheria na ni lazima lilikuwa litende yale ambalo yalikuwa yamekusudiwa, kwa maana tayari Mungu alikuwa anamwamini na anampenda. Ndio maana tumeambiwa siku ya leo mahali hapa kila mmoja anasema mtumishi ameniombea, nimepona. Mtumishi ametamka neno, ile ajali imefutika kwenye maisha yangu. Kwa hiyo neno la mtumishi ni sheria, kwa sababu tayari yuko connected na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekwisha kufika. Nitasoma kama ilivyoandikwa kuanzia mstari wa 10. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kuelekea Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku akasali akashukuru mbele za Mungu wake kama vile ilivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua mbele za Mungu wake na kusii. Ndipo wakakaribia wakasema mbele za mfalme kuhusu habari ya ile marufuku ya mfalme. Je, hukuitia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme atatupwa katika tanuru la simba? Bwana Yesu asifiwe. Mwana maombi Danieli, Mungu alimwamini, Mungu anampenda. Na sisi kanisa la Mungu, madhabahu ya Mispa, Mungu anatupenda kwa sababu tunapokuja hapa kila mmoja ni kwa ajili ya kupaza sauti yake mbele za Mungu. Kwa hiyo ukiwa mwana maombi usijione wewe ni mtu wa kawaida. Sio kusema wale waliotengwa tu waliochaguliwa. Mwana maombi ni mtu yeyote mahali hapa kwenye madhabahu ya Mispa, kwa sababu kila mmoja anapaiza sauti yake mbele za Mungu. Kwa hiyo kila mmoja yuko katika utumishi wa kumuomba Mungu, kwa maana tumeambiwa tumtake Mungu na nguvu zake. Kwa hizo nguvu za Mungu ndio zinazotusaidia sisi kama wana Mispa mahali hapa. Tunapoomba tunapokea majibu, kwa sababu tayari Mungu amekwisha kutuandalia sehemu ambayo ni maalum. Madhabahuni hapa Mungu amepatengeneza maalum kwa ajili ya kuja kupaiza sauti zetu, kwa ajili ya kuja kuleta hoja zetu na haja zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mmoja tambua ya kwamba unapoomba na maombi yako ya kule nyumbani ukija kuyachanganya na mahali hapa ni unakuja kukamilisha, kwa sababu ni mahali ambapo Mungu amepachagua na ameliketisha jina lake. Kwa hiyo hapa tunaambiwa mtumishi wa Mungu Daniel alipokuwa anaomba, kuna watu ambao walikuwa ni maadui. Kwa hiyo kupitia maombi yake walikuwa wanatafuta sababu ya kumshtaki ili asiendelee kuomba. Kwa hiyo katika ulimwengu wao wa roho kuna mambo yalikuwa yanaharibika. Wewe ni nani ambaye amekuwa sababu ya wewe kwenye maombi yako kuwa anapeleka mashtaka? Kwa nini fulani anaomba? Kwani yale maombi yake ni ya namna gani? Kwa hiyo unapoomba ujue kwamba ni umeingia vitani. Lazima kuna watu wanajiuliza kuhusu hayo maombi wewe unaoyaomba. Wanasema kwani maombi ya fulani ni ya namna gani?
Hapana, kwa sababu wale watu wamewekwa kwa ajili ya kukuinua wewe, ya kukufanya wewe uendelee kupambana, kuendelea kumwomba Mungu na kumsihi Mungu. Kwa hiyo wanapokuja wale ambao wanazuia ili wewe usiendelee kuomba, inatakiwa ujiamini, kwa sababu mwana maombi ni mlinzi. Ndio maana hata kwenye kitabu cha Isaya anasema, nimeweka juu ya kuta zako, e Yerusalemu, walinzi ambao hawatanyamaza usiku na mchana. Kwa hiyo ukiwa kama mwana maombi, haitakiwi unyamaze, inatakiwa uendelee kuwasha moto ili maombi yako unapoomba, kwa sababu yanakuwa ni ghadhabu kule kwa wakuu wa giza na wakuu wa anga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposimama tukiomba, tunafundishwa ya kwamba tunapoomba tujue ya kwamba tunapeleka vita kwenye kambi ya maadui zetu. Kuna moto ambao tunawasha, tunaharibu kazi zao na mipango yao. Ndio maana hapa Danieli, wale watu walioweka marufuku, kwa sababu ukisoma waliweka marufuku, ile marufuku ilikuwa ni kwa ajili ya mtu mmoja tu, kwa sababu alikuwa anasumbua kwenye ule ufalme. Wengi walikuwa wamesimama na nguvu zao za giza. Hata kwenye kazi unakuta watu wamesimama na nguvu zao za giza. Wengine wanategemea ilizi zao, wengine wanategemea miungu yao, lakini Danieli alikuwa amesimama kwa Mungu aliye hai. Ndio maana ikawa vita kwake, kwa sababu yale maombi yanakuwa ni moto kwenye maisha ya wale watu, yanaharibu zile kazi zao, ya kwamba wanapokwenda kusema na mtumishi wao, wanapokwenda kusema na mfalme yule, wanaona kama ya kwamba mfalme hawasikii, kwa sababu tayari Danieli alikuwa ameharibu zile kazi zao, ile miungu yao waliokuwa wanaitegemea. Ndio maana wakatafuta namna, ni namna gani tutapambana na huyu mtu ili kumzoofisha. Kwa hiyo hata sisi siku ya leo kunao wanaopambana ili kutuzoofisha, ili tusiendelee kumsihi Mungu na kumwomba Mungu. Ndio maana tunaambiwa hapa kwenye haya maombi ya Danieli alipokuwa anaomba, baada ya kusikia ile habari na ile nakala imeandikwa na mihuri imeshawekwa, Danieli hakuogopa, akaelekea tena chumbani kwake. Chumbani kwake ni wapi? Ndani ya moyo wake. Akaenda ndani, akapiga magoti, akamwambia Mungu nakusihi. Bado anaendelea kumsihi Mungu, akimwambia Mungu nakusihi, na ikajulikana ya kwamba upo. Kwa hiyo Mungu akamtizama Danieli katika ile uaminifu wake, alivyosimama kwa uaminifu. Mungu akuruhusu ile marufuku itende kazi ndani ya mtumishi wake, kwa maana Mungu hajawahi kumwaibisha mtumishi wake. Ndio maana siku ya leo hata mahali hapa, kila neno linapotamkwa ni lazima litimie, kwa sababu Mungu hajawahi kuliaibisha kanisa lake wala mtumishi wake. Kwa hiyo tuamini ya kwamba tunapoomba, ukiambiwa omba, we omba, usiogope wala usijali. Haijalishi wanasema unaomba nini. Yaani kwa hiyo hiyo lugha unaoomba, Mungu anaisikia kuliko sisi tunavyoisikia. Mungu anaijua hiyo lugha, mnaelewana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiseme mimi sijui kuomba na naongea maneno mawili matatu. Hayo mawili matatu, yani Mungu anayaheshimu sana. Kwa hiyo utembee ukiwa unatambua ya kwamba Mungu yule wa Danieli ndio Mungu wa leo wa madhabahu ya Mispa anayemtumia mtumishi wake Francis. Kwa hiyo tuamini ya kwamba tunapoingia maombi, kwa sababu ametuambia tuombe bila kukoma. Ndio maana hapa anasema kwenye kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 16 na 17, kuomba kwake kwenye mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Huku tunaona Danieli aliomba kwa bidii, hakujali ile marufuku iliyokuwa imewekwa, kwa sababu tunakuwepo kwenye mazingira tofauti tofauti, haijalishi ni makazini, kwenye biashara, kwenye maboma ambayo tunatokea, kuna marufuku ambazo zinakuwa zimewekwa, lakini ukikata tamaa ndipo hapo anafanikiwa kukuteka. Lakini ukiendelea kumsihi Mungu na kumwomba Mungu, utauona wokovu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.